Tunauaga mwezi mama alituletea karima, tunauaga mwezi mema alituletea karima, aliotuletea karima. Tunauaga mwezi mema alituletea karima, alituletea karima, alituletea karima. Waga mwezi mwema alituletea karima, alituletea karima. Hey! Wewe mwanamke, ujifunga nyumba kama yako. Hey! Fungua komeo hilo. Pumbavu wewe. Au yuko wapi mama yako mpumbavu? Yuko wapi? Ana tatizo gani? Kwani wewe umekuwa kiwete hawezi kuja? Maji yakitakaja uja kinywanywa, yanapofika jikoni kofi na vigelegele, aulaumu msosi choko lako halina nywele. Wewe napiga mlango, nagonga mlango, mlango tu, wewe upo hapa tu, kazi kukaa hapo, kama utaka kuruka na kitanga hicho na kwenda wapi? Mpaka ufungua mtoto alikuwa ndio nilomuoa. Pumbavu wewe. Hapo unafikiri ufanya nini hapo? Toka pumbavu mkubwa wewe. Wakaa hapo tukuangia tu nini mpumbavu.
Nimekuiteni hapa wanangu kutoa malalamiko yangu jinsi ya baba yenu na vitendo anavyonifanyia mimi. Hanijui mimi kama mkewe, hanijui mimi angalau kama mama watoto wake, hilo halijui. Anafika kunipiga humu ndani, kosa halieleweki, ni kitu kidogo tu. Yakeshafunguliwa mlango na mwanawe anataka lazima nikamfungulie mie kwa kuwa ndo kanioa. Ananiburura mbele ya msala, anauchukua ule msala anaburura bururururu. Hayo ndo matatizo ya baba yenu anonifanyia mie mama yenu. Huyu anayajua, anayaona, ana mpaka uthibitisho nayo. Sasa ninakwambia we mwanangu, ulio mbali, uliokuwa huyajui jinsi ya mambo anonifanyia baba yenu, hamuogopi hata yule Mungu, hata huu mwezi wa Ramadhani yeye hauogopi kabisa, hana shida ya hilo. Sasa sijui mnanambiaje juu ya zahma hiyo inonifika mie.
Kwanza mama, Tunatakiwa tupoe kwa matatizo na mtihani huu. Mimi naamini Mungu anatutahini waja wake. Je, tutakufuru ama tutashukuru? Nashindwa kabisa kumuelewa ule mzee. Kwa nini amekuwa hivi? Mbona mwanzo hakuwa hivi?
Kwani unafikiri mwanangu hana akili babako? Na akili zake. Anakuja pesa yake kaifunga hapa fundo tatu. Ndo ana akili huyo? Kwa kuwa isidondoke nikaiona mie haili ile ya mapeni ile, basi ile ngwanja ngwanja huisikii ilipofungwa. Useme hana akili huyo?
Baba kwa sasa anahitaji sana dua zetu. Anahitaji maombi na kuongozwa njia pia. Yule ni mzee wetu, hebu angalia anatufunza nini sisi watoto wake. Kesho na kesho kutwa sisi tutakwenda kujifunza nini kupitia yeye? Anataka tuwe walevi kama yeye? Au anataka tukose thamani huko kama anavyokosa yeye thamani kwa wanakijiji? Ifike wakati lazima abadilike, akubali kubadilika. Lakini mimi naamini tukimtegemea sana Mwenyezi Mungu, tukimwombea sana dua, naamini baba atabadilika. Ikiwa Mungu ameweza kuumba mbingu pasi na nguzo, kisha akaumba ardhi pasipo na kitu chochote kile ambacho kimeshikilia, basi Mungu hashindwi kumbadilisha baba. Na mimi naweza kumbadilisha baba yetu na akawa katika njia iliyonyooka.
Na hapo mwanzo mie alipoanza kunioa hakuwa vile, sijui tu alikuja fanya lana gani yule mwanamume yule, hata akapazwa. Maana huko kupazwa.
Sawa mama, mimi nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu kufanya chochote kile ili mradi baba aweze kubadilika. Nitajaribu kuongea naye tuone kama anaweza kunisikiliza ama vipi.
Inshallah.
Lakini mimi naamini kwamba anaweza akanisikiliza na akabadilika pia. Niachie mimi, nitajaribu kupambana kadri niwezavyo.
Inshallah. Jaliwa.
Lakini pia hatutaki kukata tamaa wala kuvunjika moyo juu yake. Kuna nafasi na fursa kubwa sana ya kuweza kumwombea.
Nyie baba yenu muombeeni, na yangu nishamwombea zamani.
Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa bahati nzuri mwezi huu ukitenda jema moja tu basi unalipwa zaidi ya mara 10. Na mwezi huu pia ni mwezi ambao ni mwepesi sana wa kukubaliwa dua zetu. Huu ni mwezi bora katika miezi bora. Tujitahidi kukithirisha dua, kukithirisha ibada. Naamini kila kitu kitakuwa sawa mama.
Kwa hiyo mimi mwanangu nimepitia hilo, ulijue, ulizingatie. Kama kuna uamuzi uniamulie, au kama ndo tusubiri kudura ya Mungu inshallah, au mpaka nitoe roho pia mtakuja kwenda nizika.
Hapana mama, usiongee hivyo. Kila kitu kitakaa sawa inshallah.
Wallahi sikiliza.
Oya mwanangu, umeona hii manzi?
Hiyo kazi
Asa hii kazi yani ikimaliza Ramadhani tu ndenge anayoelewa lago
nilijua kwenye Ramadhani ndo nataka ukale mzigo niseme
bwana. Sisi kweli wanangu hatufungi, hatufanyi chochote, lakini tunaheshimu mwezi wa Ramadhani, lakini watu ile hawajui.
wewe we baya kwa
Sasa unanisaidiaje? Sasa unanisaidia vipi?
unataka kunipa mie kazi?
Maeneo
Unataka kunipa kazi mwenyewe, kazi kama hizo ndo kazi zangu mwenyewe.
bwana.
Assalamu alaikum. Vipi hali zenu? Ndugu zangu, wakati wa swala tayari umeshafika, lakini naona bado mmeendelea kusalia hapo. Ni vyema tuongozane hapa, mguu mosi mguu pili, twende tukaabudu jamani.
Dunia ni mapito tu.
Hawa mashehe siku hizi hawa wanatabu kishenzi mwanangu. Sasa wewe wakutuambia sisi muda wa sala umefika. Babako muda wote tupo naye maskani pale tunalewa, mlevi kama yeye hakuna. Mbona uende kumwelimisha ukamwambia kama ende msikitini?
Mwambie.
Acha nini, ukisikia uwanga ndo huo, mnavaa kanzu lakini kumbe sio mashehe lolote nyinyi. Wanga kama nyinyi hakuna.
Unataka watu waseme waone wabaya. Au unataka kutuletea Firauni na Musa bwana we? Utuletee mambo hayo bwana we, mshamba tu.
Hebu achana naye menye, kanitoa sasa kwenye mudi. Kanitoa sasa kwenye mudi.
Tutajitia chuzi hapo kwa mambo ya msikiti. Msikitini unaenda na chuzi.
Wengine asacha hayo.
Zingatia, sitoe majibu dhaifu. Mizani ya imani ikawa pungufu.
Naona hai hai.
Mumeo yupo.
Alafu wewe yule mtu amuogopa vibaya eh?
Tatizo mumeo ana gugu. Yupo huyo saa.
Hayupo.
Hujambo?
Si jambo.
Naona upo unaendelea na harakati zako.
Nitakafanyaje na mimi naolewa?
Hiyo ndio shida ya kuolewa sasa.
Bibi wewe ninakumbuka. Wewe kumbe una roho mbaya wewe. Una roho mbaya. Wewe jana wa kupika vipopo vyo usiniletee. Wakati wa jua zati mie vipopo roho yangu. Basi ta kidogo kisahanini.
Shoga yangu, tatizo mumeo. Halafu ilikuwa ushafika muda wa kufutari. Ningekuja hapa ingekuwa je unadhani?
Hatusema mume wangu angekuja kumeza.
Naogopa kupigwa.
Akupiga wakati huo meniwa. Basi wewe apigae. Na yumo ndani.
Wewe nawe.
Halo mke wangu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Leo nitachelewa kurudi nyumbani, so kuna sehemu napitia kule, kuna mipango kidogo nafuatilia.
Na kufutari utafutari huko huko?
Hapana, nitakuja kufutaria hapo hapo nyumbani.
Haya.
Wewe anakupenda wewe, anakujali. Yaani akiondoka akuage. Akisema anachelewa pia akuage.
Wewe lakini wanijua mimi wanisikia redioni. Uonziki wangu waujua? Na atoke asiage au achelewe kurudi huko asinipe taarifa anijie hapa jana mimi ninachelewa kurudi.
Bora uwe hivyo hivyo, maanake wanaume siku hizi kuwaendekeza watakupanda kichwani.
Hapa akitoka lazima anambie, na akichelewa kurudi lazima anipigie simu anipe taarifa. Si hivyo. Si hivyo. Mbona maji hajanywa kikuku mdomo uweka hivi juu.
Hapo ndo ninapokupendea. Haya vipi? Baadaye tutoke basi.
Twende wapi?
Tukatafute futari au unazo humo ndani?
Haya nitaangalia baadaye baadaye.
Wewe nawe.
Usinune, tutakwenda.
Hapo ndo umesema. Akitoka nawe unatoka.
Na ilivyokuwa kashaniambia chelewa kurudi. Ni ndani.
Mama. Mama.
Eh?
Hivi nimemtoa wapi baba?
Umemtoa wapi babako?
Maanake nashindwa kumuelewa. Tena pombe pombe na yeye. Yaani anitutia aibu mtaa mzima unamjua.
Ndo hilo. Maana mimi hata sijui nimwambieje mtu yule. Si kwamba hayaniumi, yananiuma, lakini sina jinsi. Sina jinsi ya kufanya hata vimoja. Basi mwanangu, hata mwezi huu ndo si mwezi wa Ramadhani, basi mimi simuelewi yule bwana mambo anoyafanya. Maana ingelikuwa mtoto mdogo ningesema ndo mtoto mdogo haeleweki au haelewi, lakini mtu mzima ambao mwezi huu anajua, mwezi huu tumehimizwa ibada, mwezi huu tuhurumiane, mwezi huu tupendane, yeye ndo anapofika akanichabaga makofi humo ndani. Sasa mtu huyo ya kueleweka kweli huyo?
Tumwombee dua, inshallah atabadilika.
Muombe dua weye babako. Mimi nachoka kumwambia humo ndani, nishachoka choka vo.
Na kwa Mungu hakuna kubwa, inshallah atabadilika.
Ukasema natubu hasa kwa dhati, basi Mwenyezi Mungu hana kubwa, dogo tu, na utakuja nitafuta yule kama alikuwa analewa alikuwa na nini, lakini na yeye mwenyewe ile nia atie nia ya kuwa nitubu hili jambo, lakini kwa hivyo hivyo tu, kesho chupa iko wapi ukasema Mungu samehe.
Yaani mke wangu nakubali kwa kupika chai. Leo nanipikia chai yangu ile ile ambayo naipenda.
Asante. Wajua nini? Mimi pale nyumbani pale watu walikuwa wakifanya harusi, wakusanyana wote, alafu waja kina wakinikodi mie laka wapikie chai.
Umezidi. Umesifua kidogo tu masifa, bichwa limejaa hilo.
Kujiongeza kukopo.
Kuna mpango wa pesa unaosubiria. Na natarajia ndani ya wiki hii utatimia inshallah. Na nataka ukitimia nikupe pesa zako kabisa za maandalizi ya Eid zako wewe na mahitaji hapa nyumbani. Unaonaje huo mpango?
Hilo linkaa sawa. Hilo. Hilo kunikosha.
Na pia nahitaji na mama naye nimpe pesa kwa ajili ya maandalizi yake yeye na pale nyumbani pia. Isitoshe hata mdogo wangu nataka nimpe chochote. At least hata nguo mbili au tatu apate. So unajua pale nyumbani jinsi palivyo. Umeonaje mpango?
Hilo sijaliona. Maana naona kwenye mipango ya mamangu sikusikii kunitaja. Au mamangu mimi hana haki?
Hapana. Lakini mama yako ni tofauti na mama yangu. Mama yako ana mume na mume wake anafanya kazi.
Kwani mamako hana mume? Au mamako ni mjane?
Hapana. Ila babangu si kama humjui. Sometimes yes, sometimes no. Lazima nisimame mimi kama baba. Lazima nisimame kama kichwa cha familia.
Kwa hiyo ona mamako wa thamani sana. Waona mbora mamako.
Yaani mipango hata kutimia haijatimia. Umeanza kuwa na tamaa. Kwa nini lakini?
Na kwa mipango hiyo hivyo ulivyoipanga, bora isitimie.
Astaghfirullah.
Bora tu isitimie. Maana haiwezekani Huo upange mipangoyo, utaje familia yayo, lakini yangu mimi uiache. Kununa. Nuna. Lakini ukweli nishakwambia, hiyo yako roho mbaya, na roho mbaya siku zote haijengi, yavunja. Ndio utakiftari? Kaa usiftari. Niache vyangu nilewe. Na sivyo wale ulivyo ntamu. Roho mbaya tu.
Mwanangu da, hichi kitu chenyewe sasa hichi. Hebu nigongee.
Hichi chenyewe nikupe utest.
Nigongee basi.
Shika test. Ah, nimekupa utest, sio unywe test.
Sasa unanifanyia masimango kwa kitu chako mwanangu.
Test.
Kama
Sikilizeni, ni watoto wadogo.
Test.
kama.
Hakuna anajishinda kwa kunywa mimi hapa. Hivi bwana, mmeanza zamani kunywa kuliko nyote hapo watoto wadogo nyinyi. Alafu msio kama mimi mnajishinda kwa kunywa. Hakuna anajishinda hata mmoja. Wewe kunywa juzi.
Mzee Mshunga unaongeaje mzee Mshunga?
Hakuna.
Mzee Mshunga unaongeaje?
Unaishi bwana.
Hicho kimoja tu tayari kishakulaza.
Nani?
Wewe
Unasemaje bwana?
Hichi cha mtoto tu kwangu.
Unaishi.
unajua kucheza kwani?
Mimi kucheza mimi.
Ah, kucheza hujui.
Mimi naanza kucheza tangu tumboni kwa mama. Iliyokuwa hapa duniani.
Tuoneshe basi kama kweli unajua kucheza.
Wewe unataka kuona nawe na wewe.
Cheza.
Unataka kuona?
Cheza.
Haya.
Cheza.
Kobe kobe la mchana kitoweo kikobe kobe la mchana kitoweo aliwa kitoweo kitoweo aliwa kitoweo mchana
La kitoweo aliwa jana, kobe kobe la mchana, kitoweo aliwa jana, kobe kobe la mchana, kitoweo aliwa jana, kobe kobe la mchana, kitoweo aliwa jana.
Oi, unasema siwezi wewe. Mtoto mdogo wewe.
Mzee Mshunga, mmekukubali.
Lazima hapo upige saluti.
Mmekubali.
Mimi Simba.
Una lolote bana.
Akuweza anaweza.
Unasikia?
Chenyewe.
Hiki chenyewe.
Chenyewe.
Hapa tena nakwambia hii baraza hii ya watoto.
Unaenda wapi sasa?
Wewe zangu usiniulize.
Kuasi maovu pia walewa, na Ramadhani hii huoni haya.
Nenda.
Kuasi maovu pia walewa, na Ramadhani hii huoni haya.
Sallu sallu ali sallu ali. Sumun tasihu, fungeni mtapata afya. Sumun tasihu, fungeni mtapata afya. Kwa nini tunafunga? Tunafunga kwa sababu gani? Tupate afya. Katika kufunga pia tunapata faida gani? Thawabu. Tunapata nini? Thawabu. Kwa hiyo kwenye kufunga tunapata afya ya mwili, lakini pia tunapata afya. Tunaipata vipi? Ukiulizwa labda afya, tunapata afya, afya tunaipata vipi? Eti Abu, afya tunaipata vipi? Okay, sawa. Leo nitawaeleza afya tunaipata vipi. Afya tunaipata kwa mfumo mmoja. Wakati tuko katika wakati wa kula, kuna baadhi ya vyakula tulikuwa tukila vya mafuta, sawa sawa, vya chemical, sawa sawa, Lakini tukiwa katika funga moja, tupo katika ibada, lakini kuna baadhi ya vitu tunajizuilia kwa wakati. Bimaana kule muda ambao tunajizuilia baadhi ya matumizi makubwa sana, kwa hiyo afya inakuwa inaimarika, tunapunguza ule utumiaji wa chemical, sawa sawa, Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tufunge ili tupate nini? Lakini licha ya kupata afya pia tunapata thawabu. Hebu jipongezeni kidogo.
Ashhadu an la ilaha illa Allah ya Rabbi nastaghfirullah nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nari. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimul afwa. Assalamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa bila kupoteza wakati, kutokana na muda wetu umekwenda sana, leo ningependa tujifunze aya moja tu, sawa, ndani ya Qur'ani, aya ambayo ina mazingatio kwetu sisi na tutapata faida kama tutazingatia. Sawa sawa, eh? Sasa aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani akiwaambia mitume wake, anasema ya ayuha rusulu, enyi mitume, kulu mina tayyibati, kuleni vizuri vya halali, waamalu swaliha, nafanyeni matendo yaliyokuwa mema, inni, hakika mimi, bima taamaluna alim, kwa yale mnayoyafanya ni mwenye kuyajua. Shafahamiana hapo? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisha mitume wale katika vile ambavyo vilivyokuwa vizuri, kulu mina tayyibati, kuleni vizuri vya halali, waamalu swaliha, nafanyeni matendo yaliyokuwa mema, inni, hakika mimi, bima taamaluna alim, kwa yale mnayofanya ni mwenye kuyajua.
Kwanza nashukuru sana Sheikh. Imekuwa vizuri kwa sababu kila siku najiuliza hili swali, lakini leo nashukuru nimepata fursa na nafasi ya kuweza kukuuliza hapa tukiwa mimi na wewe. Nataka nikuulize, je, chakula ambacho kinachopatikana kwa chumo la haramu hakiharibu ibada zetu?
Sawa, vizuri sana, limekuwa ni swali zuri kwa sababu ni baadhi ya mambo ambayo yanatokea mtaani na ni muhimu watu kuzingatia. Kikweli chakula ambacho kinatokana na chumo la haramu, majibu yake ni kama ifuatavyo. Anasema mwanawachuoni wa madhhabul jumhuri, wanasema wasahihu almadhhabul jumhuri lakin yuksha ala man kana matimuhu haramu, inahofiwa kwa yule ambaye chakula chake kinatokana na chumo la haramu, wa masharabuhu haramu, na kinywaji chake kinatokana na chumo la haramu, alla yukbalu saumuhu wala duauhu, asikubaliwe saumu yake wala dua yake au maombi yake yoyote atakayoomba, wala swalatuhu, wala swala yake, sawa, kutokukubaliwa. Kwa sababu gani? Ya kinywaji, mavazi, chakula kinatokana na chumo la haramu. Likaulihi nabii sallallahu alaihi wasallam, sawa, kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya ayuhannasu, enyi watu. Hakuwataja waumini, kasema enyi watu, sawa. Maana angewataja waumini akasema mimi, wewe na yule, sawa. Enyi watu, watu wote, inna Allaha tayyibu, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, sawa. La yukbalu illa tayyiban, hakubali isipokuwa matendo yaliokuwa mazuri. Kwa hivyo kwa jawabu hilo nafikiri itakuwa umejifunza kitu hapo. Kwa hivyo vyakula vinavyotokana na chumo la haramu vinaharibu ibada zetu, sawa sawa, eh? Una swali lingine labda hapo?
Hapana. Isipokuwa darasa leo ni nzuri sana, ni fupi lakini ina mafunzo makubwa sana. Nashukuru sana Sheikh.
Sawa, sasa nataka nikumalizie na kitu kimoja cha faida ili upate faida katika hapa, sawa. Baada ya majawabu ya wanachuoni thumma dhakara rajulu, kuna hadithi ambayo inapatikana katika Sahihul Muslim, hadithi ya 1015. Thumma dhakara rajulu, kisha mtume akamtaja mtu, anaelezea yutilu safara, mwenye kurefusha safari yake, unifahamu eh? Ashghasa, mwenye kutimka nywele. Unifahamu vizuri, zingatia hapo.
Aghbara, mwenye mavumbi. Yamudu yadaihi ila samai, ananyosha mikono yake juu, anasema ya Rabbi, ewe Mola wangu, ya Rabbi, ewe Mola wangu, ya Rabbi. Huyo mtu anaomba kwa Mwenyezi Mungu, sawa. Lakini hapa Bwana Mtume anasema wa matimuhu haramu, vyakula vyake vinatokana na chumo la haramu. Wa mashrabuhu haramu, vinywaji vyake vinatokana na chumo la haramu, sawa. Wa malbasuhu haramu, mavazi yake yanatokana na chumo la haramu, sawa. Wa ghudhiya bil harami, ye bimaana mwili wake wote amejaa haramu na maisha yake yote. Fa anna yustajabu lidhalika, vipi atajibiwa ibada zake au dua zake? Si unanifahamu eh? Kwa hivyo kwa mantiki hii tunafahamu kwamba inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, hakika Mwenyezi Mungu amewaamrisha mitume yale ambayo amewaamrisha waumini yale ambayo aliwaamrisha mitume. Waumini wameamrishwa wale vilivyokuwa vya halali, na mitume nao pia wameamrishwa wale vilivyokuwa vizuri vya halali. Kwa hivyo haya ambayo tukila vyakula vya haramu yufsidu la amali, yanaharibu matendo yetu. Nafikiri hapo umenifahamu. Ningependa darasa yetu ishie leo kwa hapo. Sawa sawa eh? Una swali zaidi hapo?
Hapana, sina.
Sasa hapa kuna kitu kimoja ambacho kilikuwepo, tutoke kwenye darasa tena. Kuna jambo ambalo lipo toka juzi, nilitamani sana kukwambia ila nikawa nashindwa kutokana na ubize wangu, kuhusu huyu mzazi wako, babako mzazi. Wallahi juzi nilipomuona nikasema amepata mtihani gani? Anaumwa mchana wa dhuhuri, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, amelewa chakari, hajielewi kabisa. Sasa ningeomba haya masomo ambayo tunayasoma kila siku na kufikishana katika mema, upate kumfikishia walau kwa hekima.
Unajua Sheikh, kitu kinaniuma sana na sijui kwa nini baba yangu amekuwa hivi. Anashindwa kuheshimu hata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kiukweli ni mtihani, kiukweli ni mtihani mkubwa sana, na kitu hichi kinapelekea kukosa heshima. Sithaminiwi, siheshimiwi na yoyote yule. Ikiwa nimeshindwa kumuongoza baba yangu, je, nitapata vipi nguvu ya kuweza kuzungumza mbele za watu? Nachanganyikiwa.
Usikate tamaa, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe. Lakini kitu cha kufanya, unatakiwa ukamkumbusha baadhi ya maneno yenye kumkhofisha ili apate kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Ndio ule mshairi akasema, walau anna idha mitna turikna lakana almauti rahatan kulla hayy walakin idha mitna bu'athna fanusalu ba'dahu an kulli shay'in. Lau ingekuwa sisi tukifa tunaachwa, basi hii dunia ingekuwa starehe ya kila anaishi katika ulimwengu huu. Lakini tukifa tunafufuliwa na tunaulizwa kila tulichokifanya. Kwa hiyo tumia hekima na busara kumfikishia ujumbe wa Mwenyezi Mungu, na pia uitumie wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kumuomba Mwenyezi Mungu. Ukisimama kiamu laili, muombe Mwenyezi Mungu dua ambadilishe. Sisi hatuna uwezo wa kumbadilisha, lakini yeye Allah ndio alimul ghaibi. Nafikiri hapo tumefahamiana mwalimu wangu.
Asante sana.
Basi haya, inshallah nashukuru. Wakati mwingine tukijaliwa. Haya, asante. Basi nafikiri tumalizie hapa kwa leo darasa yetu. Insha Allah Mwenyezi Mungu akitupa wasa tutaendelea kwa kipindi kingine.
Sawa Sheikh, nakushukuru sana na nitafanyia kazi ushauri wako. Nitajitahidi pia kufuata yale mazuri yote ambayo ulikuwa unanielekeza kila leo.